Shika jembe, ulima sana, vizuri sana.
Asante, mimi naitwa Dr. Rose Reuben, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake. Hapa ni TAMWA na huu ubao ni maalum kabisa kwa ajili ya kuonyesha kazi tunazozifanya. Kwanza hii hapa ni kanga yetu ya miaka 30. Hiyo hali sasa hivi tuna miaka 36, lakini TAMWA ikiwa na miaka 30 tulichapisha hii kanga ambayo inasema mkono ubebao mwana ndio unaolea taifa. Na kwa mfano hii ni nembo yetu maalum na mashuhuri sana inayoonyesha kama vile bara la Afrika, lakini ni mama aliyeinama akikumbatia mtoto wake na huku amekata mnyororo mguuni, ya kwamba amepata uhuru wa maendeleo, amepata uhuru wa kuwa na afya bora, amepata uhuru wa ulinzi wa mtoto wake, amepata uhuru wa kupata taarifa ambazo zinaweza zikamwezesha kufanya maamuzi sahihi. Lakini mbali na hii kanga, tunaona tuna kanga nyingine tena hapo ambayo yenyewe inatuonyesha wanawake wana haki. Hii kanga hii hapa japo imegeuka, inaonyesha wanawake wana haki ya kuongoza, wape fursa. Hawa wanawake ambao wana haki ya kuongoza na wapewe fursa ni wanawake wa Tanzania wa katika ngazi tofauti tofauti. Lakini mbali na hapo, huu ubao kwa sababu huwa tunauita ni kama vile TAMWA Gallery, kunaonyeshwa machapisho mbalimbali ambayo tuliwahi kuyachapisha. Unawezaje ukaepuka kubakwa, ukatili wa kijinsia, mimba za utotoni. Lakini pia kuna picha mbalimbali. Kwa mfano hapa tulikuwa tuna picha ambayo tulikuwa tumekaa na viongozi wa mila na desturi ambao hawa wakiongozwa na Chifu Izengo pamoja na Chifu wa Mila, na hapa juu tunao viongozi wa dini. Hawa ni watu maalum sana wakati unapofika wa kuwashawishi wanawake kuwania nafasi mbalimbali. Na kwa nini tunasema kushawishi? Ni kwa sababu tangu awali wanawake wamekuwa wakiwekwa nyuma sana katika masuala ya uongozi. Kwa hiyo viongozi wa dini, viongozi wa mila na desturi wanakuwa ni kiungo muhimu cha kuweza kupata wanawake waliothubutu na kutimiza katika masuala mbalimbali kwenye jamii yao, na hivyo kuingia katika ngazi mbalimbali za uongozi. Lakini mbali ya hapo ni machapisho mbalimbali ambayo yamekuwa yakichapishwa katika magazeti, na haya yote yamekuwa yakihusu harakati zetu za kuelimisha wanawake katika masuala ya usawa wa jinsia, lakini kumkomboa mwanamke kutoka katika ukatili na fadhaa mbalimbali zinazotokana na mila na desturi potofu kama vile ukeketaji, kama vile kuwakataza wanawake kwenda kusoma na hivyo kuwashawishi waolewe ama kuwatengenezea mazingira ya kuozwa wangali wadogo, watoto wadogo. Na hivyo tumekuwa pia tukipigania sheria mbalimbali ziweze kufutwa na kubadilishwa. Kwa mfano hii sheria ya ndoa ambayo inaruhusu mtoto kuolewa wa Kitanzania akiwa na miaka 14 kwa ridhaa ya wazazi wake.
Kauli ya TAMWA ni nini?
Kauli ya TAMWA kwa mwaka huu katika kipindi hiki cha kusherehekea siku ya wanawake Tanzania, siku ya wanawake duniani, tunasema kathubutu na katimiza.
Tumesubutu.
Tumetimiza. Tumethubutu, na sisi TAMWA tunasema tumethubutu kwa miaka 36 tumetimiza.
Wanawake.